Mwachunu Kibula, watakie happy siku ya kuzaliwa wasichana wote wa text kwa Kididi sawa. Ah, mbona amenichanganya huyu, sijamwelewa vizuri. Mwingine anasema happy birthday Kididi, mimi ni mjukuu wa babu. Babu wasikuingilie babu yangu. Tunakupenda sana. Huwa unatufurahisha sana babu. Ni Suzi kutoka Mwakitau. Suzi, umri wako gani?
Hai, Suzi.
Huyu ni mtoto Ana umri mdogo huyu.
Kutoka Mwakitau. Kutoka Mwakitau.
Ah, hebu Kididi,
Halo Kididi.
Karibu karibu ndugu yangu.
Ngoja mabonya leo ndio akiwa hapa Mvua Taita. Habari huko Taveta?
Tuko sawa sawa, tunashukuru Mungu.
Amen.
Leo tunaona Kilimanjaro imejaza kabisa, imejaza snow huko juu.
Hata hapa Taita kumenyesha.
Asante sana, asante sana.
Nikushukuru, isipokuwa kitu ambacho kinanishangaza ni baba paroko na mama paroko, naona ni kama wanataka kupotosha waamini wa shirika.
Ndio.
Maana tukiangalia babu,
Ndio.
Watoto wa kike ama wajukuu wake wa kike ni mabibi zake.
Ndio.
Ni nani?
Watoto wa kike ni mabibi zake.
Ndio.
Watoto wa kiume ndugu zake.
Ndio.
Na ikiwa babu atatembelea wajukuu wake, basi si makosa, maana yeye ndo anaweza akawafunza jinsi ya kimaisha.
Ndio. Ndio. Ehe, ah.
Wakati tunapomtenganisha babu na wajukuu, basi ni kama kuharibia wajukuu maisha.
Ndio. Ndio.
Maana wewe kama mzazi huwezi ukawafunza vile babu anaweza kafundisha.
Yes. Ndio.
Sasa
Kwa hivyo babu ni haki yake kutembelea wajukuu, si kumaanisha anakwenda kula kondoo.
Yes.
Sasa ndugu yangu, naomba ufanye kitu kimoja eh? Kwa sababu umesema babu kazi yake ni kufundisha. Naomba umkabidhi babu kama uko na mjukuu pale.
Unajua, okay, haina
Mkabidhi tu babu mjukuu. Naomba tu tafadhali, tafadhali.
Kumkabidhi sio makosa, maana unajua, wacha tufuate kulingana na itikadi. Baba sasa hata huyo msichana ama huyo sema mjukuu ameitwa jina la nani? La huyo baba ama la huyo nyanya.
Ndio.
Kwa hivyo mkimaanisha kwamba yule ni mtu na ndugu yake.
Ndio.
Na hakuna siri kati ya wao wawili.
Ndio.
Sasa ndugu yangu, mahali ambapo unashindwa kuelewa ni hapa eh.
Umesema nimkaribishe babu nimpatie mjukuu.
Sio kila mjukuu wa babu ndugu yangu unayemuona ni mjukuu. Babu hayuko hivyo.
Ndio maana anasema babu ni kama atakumpaka matope.
Ndio. Ndio.
Lakini hajatangaza, maana hajasema kwamba amefunga ndoa ama harusi na yoyote.
Ati full stop. Na ndio tumemaliza.
Kama wajukuu zake na kuwafundisha maisha mema.
Amen.
Maana babu anaweza kumfundisha mjukuu wake hata jinsi ya kukaa na msichana, jinsi ya kukaa na bwana.
Amen.
Lakini kama mzazi huwezi kumfundisha hayo.
Amen.
Sasa hapo
Na hapo tumekosea maadili kiasi ya kwamba sasa tunachukulia babu anaweza kawala maziwa. Kala maziwa ni haki yake.
Naomba nikuulize swali moja la mwisho.
Niulize.
Kuna mjukuu yote ya babu ambaye umesikia amepiga simu ama ametuma SMS amefunzwa mambo ya maisha na babu? Hawako ndugu yangu. We jiulize, we jiulize.
Nasema, pengine kama nyinyi ndio mnamkazia babu. Na kulingana vile mnavyomzushia basi hata wajukuu wanaona uoga.
Kumbe kumeongea vizuri.
Masuala ambayo ya kizushi.
Wametoa uzushi alafu wajukuu wanaanza kuogopa sasa.
Unajua ndio nasema sio kwamba umeogopa kwa ubali, isipokuwa naogopa baba paroko na mama paroko. Maana sasa atawaogopesha hata kuingia katika hekalu.
Sasa
Sasa sikia nikwambie.
Babu amewatembelea.
Sikia nikwambie.
Haya, msikie mama paroko amefundishwa na baba paroko kuongea.
Sikia nikwambie.
Ndio.
Unaona sisi watu tuko pale kanisani na baba paroko.
Mko kanisani.
Hawa wajukuu wa babu wakishindwa na babu wao wanakuja kwetu kufuata mashauri.
Mashauri yetu ni kuhubiri neno la Mungu.
Mashauri hata ya maisha wanasema babu pale anawapeleka mbio vibaya sana. Sisi ndio tunawatolea maombi, mawaidha pale, babu ameshindwa.
Waliojua hata mchungaji la kondoo.
Ati baba paroko huyu.